Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, hilo ni vibe ama shangwe la wachezaji wa klabu ya soka ya Mbeya City mara baada ya kutoa sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mtanange huo uliweza kupigwa siku ya jana katika dimba la Mkapa, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga, basi klabu ya soka ya Mbeya City pamoja na Yanga Sports Club ziliweza kutoa sare ya 0-0, na mara baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu Mbeya City wameweza kuvuna alama moja ugenini katika dimba la Mkapa katika vyumba vya kubadilishia nguo, basi waliweza kuanzisha shangwe la kuimba nyimbo kidedea kikubwa sana. Ukiangalia wachezaji wa Mbeya City waliweza kuliamsha sana mara baada ya kutoa sare na kinara wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club, ambao kwa sasa wao ndio wanaongoza ligi. Sasa mara baada ya Mbeya City kuanzisha vibe kubwa ili kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kuhusiana na Mbeya City kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameweza kuposti video hii ikiwaonyesha wachezaji wa Mbeya City wakishangilia kwa kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Kisha kwa chini Manara akakubali uwezo wa kikosi cha Mbeya City, akaandika hivi "Well done Mbeya City", akimaanisha kwamba amekubali uwezo wao, yani kazi nzuri ambayo imefanywa na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kisha Manara akaendelea kusema hivi, shangwe hili ni changing room, mnastahili, akimaanisha kwamba ameweza kuwapongeza kikosi cha Mbeya City na shangwe hilo wanastahili kupewa pongezi kwa kutoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Kisha Manara anaendelea kusema hivi, kupata sare na Yanga hii lazima mfanye pati mkirudi Mwanjelwa. Nahisi kama mngetufunga mngerudi kwenu kwa mchaka mchaka, yani bonge la shangwe, maana hata siku mlipowapakata makolo hamkupati hivi. Yanga kweli kiboko, akimaanisha kwamba kwa shangwe hili ambalo klabu ya soka ya Mbeya City wameweza kulionyesha, basi anaamini kwamba wanaweza kurudi Mbeya kwa mguu kwa kukimbia mchaka mchaka, na anaamini kwamba hata siku walipotoa sare, walipoifunga klabu ya soka ya Simba bao 1-0, hawakufanya vibe kubwa ili kama ambalo wameweza kulifanya siku ya jana, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kudondosha alama mbili katika ile mbio ya kunyang'anyia ubingwa ama kinyang'anyiro cha kutaka kulitwaa kombe hili la ligi kuu ambalo wameweza kulikosa kwa misimu minne mfululizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kuwapongeza na kuambia kwamba kama hii wangeifanya wangepata ushindi, basi wangeweza kurudi kwa miguu mpaka Mbeya na kutupa kijembe kizito katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba waliweza kufungwa na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City kule katika uwanja wa Sokoine, waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Ifahamike mchezo wa Yanga kwa sasa unaofuatia watacheza siku ya Alhamisi, ambapo siku ya Alhamisi itakuwa ni tarehe siku ya Alhamisi itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2022, na watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, ukiwa ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa ligi ambao unafuatia kwa Yanga Sports Club watacheza tarehe 23 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, na watalazimika kusafiri kwenda Manungu. Lakini kwa sasa Yanga wanajiandaa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Biashara United, ambapo mchezo huo Yanga atakuwepo nyumbani katika dimba la Mkapa. Bwana, ndio yaliyojiri kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kupoteza, na Manara alichokisema ndio kama hicho umeweza kukishuhudia akiposti video wachezaji wa Mbeya City wakicheza kwa vibe kubwa, kisha akiwapa kijembe kizito kwamba wangeifunga klabu ya soka ya Yanga wangeweza kurudi mpaka Mbeya kwa miguu, huku akiponda na kusema kwamba wameshangilia kuliko hata walivyoifunga klabu ya soka ya Simba. Hii ni maana kwamba Yanga ni kubwa kuliko klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa hiki alichosema Manara, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.